Eyo what's up 245 Bongo Tanzania, karibu sana mtazamaji wa channel yako pendwa ya Media. Kazi yetu ni ile ile tu kuweza kukuletea zile infotainment zote kama ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Moja kati ya issue ambayo ina trend kinoma noma this time around katika mitandao ya kijamii ni ile issue ambayo inahusisha RAYVANNY Vanny Boy, Raymond Mwakyusa pamoja na mtu mzima Harmonize, wengi tukimfahamu kwa majina ambayo alipewa na wazazi kama Rajab Abdul Kahal. Tunafahamu kabisa kwamba hao watu wawili wote walimeguka kutoka katika record label ya WCB Wasafi ya mnyama mkali Diamond Platnumz aka Young COZ Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, na this time around kila mmoja anamiliki record label yake, ambapo Harmonize anamiliki record label ya Konde Gang na RAYVANNY anamiliki record label ya Next Level. This time around wameweza kukutana katika ngoma moja ambayo inafahamika kama SENSEMA, na ni ngoma ambayo imeweza kupata mapokezi makubwa. Mpaka naingia mitamboni niliona Harmonize kupitia katika ukurasa wake wa Instagram ameposti ngoma hiyo na kuonesha kuwa imefikisha viewers milioni 1. Kupitia katika ukurasa wa Instagram ameandika hivi: "This is the first 1 million in one day." Ndio ngoma pekee tangu 2024 tuianze kupata milioni 1 ndani ya siku moja. Usikute ni miaka kadhaa imepita. Proud of you legend. Akawa amemtag RAYVANNY, lakini amemtag pia mtu mzima S2kizzy ambaye ndiye producer ambaye amehusika kuweza kupika ngoma hii. Afu akawa ameandika "We made smash hit bombo clacked, keep watching." Hiyo ni taarifa njema kabisa kutoka kwa mnyama mkali Harmonize, huku akiwa anawajulisha mashabiki zake na watu ambao wanafuatilia harakati zake kupitia katika ukurasa wake wa Instagram kuwa tayari ngoma hiyo ambayo imewakutanisha wanyama wakali wawili, na mzungumzia RAYVANNY Vanny Boy pamoja naye Harmonize, kwamba tayari imefikisha zaidi ya viewers milioni 1 katika mtandao wa Instagram. Hii ni taarifa njema kwa upande wa mtu mzima Harmonize, lakini pia kwa upande wa mtu mzima RAYVANNY Vanny Boy. Kabla sijaweza kwenda mbali kupitia katika posti hiyo ya mnyama mkali Rajabu Abdulkahar, namzungumzia mtu mzima Harmonize. Kuna baadhi ya watu wengi ambao wameweza kudondoka na kuweza kudondosha comments zao kupitia katika ukurasa wa mnyama mkali Harmonize. Mmoja kati ya watu ambao wameweza kudondoka hapo ni mtu mzima RAYVANNY Vanny Boy, ambapo amesema "We killed this one", akawa ameweka emoji za fire. Lakini pia Next Level Music kupitia katika ukurasa wao wa Instagram wameweza kupita hapo na kuandika kwamba bombo collect. Mtu mwingine ambaye anafahamika kama Islian kasema wewe ukishirikisha automatically ni ushindi, afu akawa amesindikiza na emoji ya love. Lakini pia kuna mtu anaitwa Moka TZ kaandika bongo msanii ni Mario tu, wengine wote ni wezi. Huyu mwingine kaeka emoji za fire. Zimbwe Zimbwe kasema RAYVANNY ana followers milioni 10, wewe followers milioni 10. Ukichanganya milioni 20 hapo unakosaje milioni 1 one day? Simple. Huyu mwingine ambaye anafahamika kama Maudao kasema kuna ngoma ya kwako na Ibra ambayo ilikuwa na viewers milioni 1,300,000 ndani ya sekunde 22. Siji kuisahau. Comment ni nyingi, comment ni nyingi kupitia katika ukurasa wa mnyama mkali Rajabu Abdulkahar, namzungumzia Harmonize Tembo, CEO wa record label ya Konde Gang. Lakini pia kuna mtu mwingine anafahamika kama Dynamite TZ kaweka emoji za fire, lakini huyu mwingine kasema smash hit. Huyu ukasema mnawakera, amesindikiza na emoji za love na tembo. Huyu Zigzag TZ kasema jeshi la watu wawili, akamtag Harmonize na RAYVANNY. Lakini mwingine kasema madogo mmeamua kummaliza bwana Domo. Bila shaka huyu anamzungumzia mtu mzima Diamond Platnumz kwamba pengine vijana wake ambao aliweza kuwapika kutoka katika record label ya WCB Wasafi this time around wameamua kuungana na kuweza kushindana naye na pengine kumtoa kwenye ile peak ambayo alikuwa nayo hapo awali. Namzungumzia mnyama mkali Diamond Platnumz, wengi tunafahamu yeye ndiye CEO wa record label ya WCB Wasafi. Tunafahamu kwa mara ya kwanza kabisa aliweza kumchukua mtu mzima Harmonize na kumsaini katika record label hiyo, na hiyo ilikuwa ni mwaka 2014 kuelekea 15, huku akiwa ametengeneza smash hit nyingi akiwa chini ya record label hiyo. Tunakumbuka alitengeneza Aiyola, alitengeneza ngoma kama Matatizo, alitengeneza ngoma kama Never Give Up. Lakini ilipofika mwaka 2019 aliweza kuondoka katika record label hiyo na amekuwa na mafanikio makubwa baada ya kuwa ameondoka WCB Wasafi. RAYVANNY Vanny Boy pia aliweza kuchukuliwa na kusainiwa akiwa ni msanii wa pili katika record label hiyo, lakini ilipofika mwaka 2023 aliweza kutangaza rasmi kujiondoa kutoka katika record label hiyo na kuanzisha record label yake ambayo inafahamika kama Next Level Music. Kwa hiyo unaweza kuona the way ambavyo wameamua waweze kuungana na kuweza kutengeneza ngoma kali, na kupitia katika mtandao wa Instagram kuna picha nyingi ambazo zinasambaa zikiwaonesha RAYVANNY pamoja na HARMONIZE wakiwa na mtu mzima CHRIS BROWN, wengi tukimfahamu kama jina ambalo alipewa na wazazi kama Christopher Morris Brown, all the way from USA. Bado hatujaweza kuconfirm kama ni taarifa za ukweli, lakini ukipita kwenye page tofauti tofauti za Instagram zinaonesha mtu mzima Chris Breezy akiwa na HARMONIZE, lakini pia akiwa na RAYVANNY. Pengine tuweze kutegemea remix kutoka kwa mkali wa R&B duniani, namzungumzia mtu mzima CHRIS BROWN, na haijaweza kufahamika. Nimejaribu kupita kwenye ukurasa wa HARMONIZE sijakutana na picha hizo, lakini kwenye ukurasa wa RAYVANNY Vanny Boy sijakutana pia na picha hizo, lakini ukipita Facebook, ukipita Instagram ni picha ambazo zinasambaa sana. Tujajua ni kitu gani ambacho kinaendelea this time around kuhusiana na wanyama hawa wawili pamoja na mtu mzima CHRIS BROWN, lakini let us wait and see, tuone kitu gani ambacho kita happen, tutaweza kujua, na endelea kukaa karibu na Elly Media, tutaweza tukujulishe kile ambacho kinazidi kumake headline kwa upande wa wawili hao ambao wote wana historia moja, kwa maana ya kumeguka kutoka katika lebo ya WCB Wasafi ya mnyama mkali Diamond Platnumz, King Sioze Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Abdul Juma Isaac, lakini siku za hivi karibuni anajiita Diamond Nyange. Bana, ni ngoma ambayo imepata mafanikio ikiwa na miondoko ya amapiano. Najua kama haujabahatika kuweza kuisikiliza ngoma hiyo, unaweza ukapita kwenye YouTube channel ya mtu mzima RAYVANNY Vanny Boy, ndiko ambako ilipandishwa na utaweza kuenjoy ngoma hiyo ambayo ipo katika miondoko ya kiamapiano, na tunategemea itaweza kuwa hit ambayo itaweza kutengeneza link kubwa hapa Afrika na nje ya mipaka ya Afrika, kama ambavyo tumeziona mega hit nyingi kutokea hapa ndani ya mipaka ya 254 Bongo Tanzania zikifanya vizuri, ikiwemo ngoma ya Shuu ya Diamond Platnumz, lakini ngoma ya Sing Again ya HARMONIZE. Ni ngoma za mapiano ambazo zimeweza kufanya vizuri na kuweza kwenda worldwide. Bana, sina mengi ya kuzungumza, nategemea utaniwekea maoni yako ya comment section. Kumbuka kulike, kushare pamoja na kusubscribe, utakuwa moja kati ya watu ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utayaona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu, utayabonyeza na ukishayabonyeza yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na hiyo itakwambia kwamba utashajiunga na sisi na zile infotainment zote kali ambazo una deserve kuzipata kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, kuanzia asubuhi mpaka jioni utakuwa ukizipata kutokea kwetu Elly Media. Shout kwa wanangu kutokea Uganda, nimekuwa naona kwa comment section mnatuwekea maoni yenu kwa comment section. Wanangu kutokea Tanzania 245 pia mna appreciate kile ambacho tumekuwa tunakifanya. Wanangu kutokea Kenya nimekuwa nawaona sana kwa comment section. I got no more to say na sign out. Boom shakara.